Kijana yoyote ambaye amesoma fani za mifugo ana sifa za kujiunga katika vituo hivi. Lakini pia ni mtazamo wa serikali kwamba sio lazima kijana awe amesoma mifugo, lakini ni mtu yoyote mwenye nia ya kujifunza na kuweza kutumia haya mafunzo kuweza kuendeleza shughuli nzima ya ufugaji wa kisasa. Kwa hatulimiti sana kwenye elimu, lakini tunaangalia utayari wa kijana kujifunza haya mafunzo na baada ya mafunzo aweze kwenda ku practice hiki alichojifunza hapa. Hawa ng'ombe wametolewa au wamenunuliwa na serikali. Kwa hiyo vijana tunasema ni kama huu ni mtaji ambao serikali imeutoa kwa vijana. Kwa hiyo hawa vijana watakaa na ng'ombe hawa kama nilivyosema, watawafuga. Baada ya kuwafuga wataenda kuuza. Ile faida itakayopatikana ile itawekwa kwenye akaunti maalum ya vijana hawa. Kwa watakapomaliza mafunzo, ile faida yote itagawanywa kwa wale vijana ili waende kuendeleza ufugaji kama nilivyosema. Lakini pia katika kipindi hiki ambacho wanaendelea na mafunzo, serikali imeshaongea na vyombo mbalimbali vya fedha ambavyo vimewapa mafunzo mbalimbali juu ya kuendesha biashara kama hizi, na wameahidi kwamba watawapa mikopo mara baada ya kumaliza haya mafunzo. Kwa hiyo tunategemea vijana watapata fedha kutokana na faida ya kuuza hawa ng'ombe, lakini pia watakopeshwa hela nyingine na baadhi ya taasisi za fedha ambazo ziko hapa nchini ili waende wakaendeleze ufugaji kama huu katika maeneo yao. Lakini ukiachia hilo, serikali imejikomiti kwamba kuna baadhi ya maeneo ya ranchi ambayo yatatolewa kwa vijana ambao waliopitia mafunzo kama haya. Kwa hiyo akitoka hapa, hii ni mwanzo. Atakwenda kuna maeneo yako ranchi kule, atakatiwa. Kwa hiyo akipata ule mkopo na faida yake, tunategemea ataendeleza shughuli za ufugaji kama alizokuwa anazifanya hapa na kama alizokuwa anafundishwa hapa. Hapa tulipo ni moja ya mabanda ambayo vijana wa Atamizi watakuwa wanatumia kwa ajili ya kunenepeshea ng'ombe wao kama nilivyokwisha taja hapo awali. Banda hili lina uwezo wa kuchukua ng'ombe 100. Kwa upande huu wa kwanza kutakuwa na ng'ombe 50 na upande wa pili kule kutakuwa na ng'ombe 50. Kwa jumla kutakuwa na ng'ombe 100. Lakini kwenye upande huu ambao kuna ng'ombe 50 tumekata partition tano au sehemu tano. Kwa sehemu ya kwanza hii kutakuwa na ng'ombe 10 ambao kijana mmoja atakuwa anawahudumia. Kwa ng'ombe watakuwa wanakula upande huu supplement, vile vyakula vya ziada kwa ajili ya kumnenepesha vizuri, lakini pia kuna vyakula nyasi kavu kama vile hay pia watakuwa wanapatiwa. Kwa eneo hili la huku chini ni ambalo ng'ombe watakuwa wanashinda huku na kukaa baada ya kupewa vile vyakula bora. Lakini kama mnavyoona pale pembeni pia kutakuwa na troughs za maji au birika za maji. Kwa pale ni ng'ombe watakuwa wanapata maji safi na salama muda wote. Kwa hiyo likikamilika vizuri na tukishaanza kufanya kazi, ni kwamba ng'ombe atakuwa anashinda humu, anakula chakula bora, lakini pia anakunywa maji ambayo ni safi na salama ili kuweza kumsaidia aweze kukua. Na lengo la kuwaweka katika eneo hili dogo ni kwamba wasiweze kutembea umbali mrefu kama tunavyojua ng'ombe hao wengine wa kawaida ambao wanakwenda kuchungwa maeneo ya mbali. Hawa watakuwa wanakaa katika eneo hili dogo. Kwa hiyo katika muda wote watakuwa wanakula na kunywa ili waweze kujenga afya zao vizuri na waweze kutoa nyama nzuri ambayo inakubalika katika soko la kimataifa. Kwa hiyo kila kijana atakuwa na ng'ombe wake 10, anaanza nao kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 wale ng'ombe watakuwa wamenenepa vizuri na wanaenda kuuzwa sokoni. Kama nilivyokuja sema, Watauzwa soko la ndani, lakini pia wengine watauzwa katika soko la nje.
Mimi naitwa Dr. Jonas Kizima, ni mtafiti, niko Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kwa kifupi inaitwa TALIRI, lakini pia ni mtafiti kwenye fani ya malisho. Sasa katika mradi wetu wa vituo atamizi ambao unasimamiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kituo cha TALIRI Tanga, taasisi yetu imelenga kuanzisha shamba la malisho ambalo litakuwa linasaidia kutoa chakula kwa ajili ya mifugo itakayokuwa inanenepeshwa katika kituo atamizi. Na tumelenga kwa mwaka huu kuanza na hekta 40, na hekta 40 kwa mwaka mzima zinaweza zikatusaidia kutoa karibia marobota ya nyasi yenye kilogramu 20 20, marobota 30,000. Na marobota haya ya malisho yatasaidia kulisha mifugo itakayokuwa inanenepeshwa. Na lengo hasa ni kwamba kwa miaka inayofuata tutazidi kuongeza, lakini kwa kuanzia tutaanza na kuzalisha marobota 30,000. Hii itasaidia, lakini pia hii sasa ni chakula cha msingi ambacho katika unenepeshaji kuna vile vyakula vya ziada ambavyo vitakuwa vinatolewa ili kunenepesha mifugo yetu, ili kufanya vitu kibiashara. Lakini ukiongeza ubora wa malisho unapunguza gharama ya vile vyakula vya ziada ambavyo vinasaidia kunenepesha. Lakini uboreshaji wa malisho ndio kitu cha msingi kwa mifugo inayocheua kuweza kunenepesha, kupunguza gharama za vyakula vya ziada.
Naitwa ndugu Edison John Hiza, ni mhitimu wa chuo cha LITA Tengeru katika stashahada ya elimu ya mifugo, afya na uzalishaji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutupatia sisi vijana fursa hii adhimu na adimu kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa kuja na mradi unaojulikana kama Sauti Samia Unenepeshaji kwa Tija. Wizara imechagua takribani vituo vitano na kuchagua vijana mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania kutoka katika fani za mifugo ambao wao ndio watakuwa wanufaika wa kwanza wa mradi huu, kuwaandaa kuja kuwa wawekezaji wakubwa katika nchi hii na kuja kuwa wawekezaji ambao watakizi soko la nyama la ushindani wa nje na ndani ya Tanzania. Amani nimwambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni moja ya vijana ambao ninafikiria sana kuja kuwa mfugaji mkubwa hapa Tanzania, na nafikiria kuja kuwa mwekezaji mkubwa hasa katika sekta hii ya mifugo. Kwa kupitia fursa hii ambayo mama ametupatia sisi kama vijana, nitakwenda kujipambanua mwenyewe, lakini nitakwenda kujiandaa vyema kwa namna ambayo tumefundishwa kutunza fedha, ujasiriamali, namna ya kuwahudumia mifugo toka ukiwaleta katika banda lako mpaka mwisho unawatoa.
Naitwa Nuru John Lusasi, mhitimu toka Chuo cha Kilimo cha Sokoine. Nimechukua stashahada ya sayansi ya mifugo. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi aliyotupatia sisi vijana kuja kujiunga katika programu hii ya unenepeshaji wa ng'ombe. Napenda pia kutoa shukrani kwa taasisi ya utafiti ya TALIRI Tanga kwa kutuleta sisi vijana 30 hapa kuja kupokea mafunzo hayo. Kwa kuwa tunapokea mafunzo haya ambayo yatatusaidia sisi vijana kuja kuwa wawekezaji na wafugaji wenye tija katika sekta hii ya mifugo.
Naitwa Sostenes Yakobo Mzee, ni mhitimu wa chuo cha College of Agriculture and Natural Resources KANE kinachopatikana Dar es Salaam katika stashahada ya afya ya wanyama na uzalishaji. Ningependa kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na wizara yake ya mifugo na uvuvi kwa kutupa fursa vijana ambao tumehitimu katika afya ya wanyama, kwa kutuona sisi vijana ambao tumehitimu katika afya ya wanyama kuja kutupa mradi na mafunzo ya ufugaji ya unenepeshaji wa ng'ombe kama SAUTI ambayo sana Samia ufugaji kwa tija. Mimi nimeshukuru sana serikali hii kwa kutupa fursa vijana katika nafasi ya kujiunga na kituo hichi. Mimi mazumuni yangu katika kituo hiki nategemea kuwa mwekezaji au mfugaji mkubwa wa ng'ombe wa nyama ambao wataleta ushindani wa soko katika bidhaa ya nyama. Pia nitakuwa mshauri mkubwa Kwa wafugaji wengine ambao wanafuga ng'ombe wakiwa na lengo la uzalishaji wa nyama bora Tanzania, kwa sababu soko la nyama Tanzania bado liko chini sana, na ndio maana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na wizara yake imeamua kutuweka vijana katika vituo hivi vya atamizi ili tuweze kupata mafunzo bora ya ufugaji bora wa ng'ombe wa nyama ili tuweze kuleta soko la ushindani katika nyama.